B2K ni moja kati ya wasanii ambao wanasumbua sana kwenye library humu mitaani. Unasumbua kinoma noma. Kwanza hongera.
Shukran sana kaka, shukran.
Unahisi ni kwa nini mtaani watu wamekupokea sana?
Nafikiri kwanza mziki ninaofanya una deserve kupita mtaani. Mimi naimbaga mziki wa story, yani maisha halisi ambayo anapitia binadamu. Kwa mtu akisikia lazima anajifunza, lakini pia anaburudika. Yes.
Changamoto ambayo tunaiona ni kwamba kwenye media haujapenya.
Yes, na sio kwamba huwa napenda nisipende kwenye media. Napenda na kila nikiachia kazi napeleka kwenye media zote, sio umeelewa? Labda nakuwa sina bahati ya kucheza kwenye media. Lakini nashukuru sasa hivi wameanza wana support, wanapiga magoma fresh. Yes.
Wewe binafsi unakuwa unaifeel vipi ukiwa magetoni? Unaona kwenye media hawapigi, lakini ukienda mtaani watu waambii kitu na B2K.
Nafikiri pia najivunia hilo sana kwa sababu mtandao unanipa sana show. Naweza kuwa mmoja kati ya wasanii Tanzania ambao wanafanya show nyingi kuliko baadhi ya wasanii wengi wakubwa unaowajua wewe. Sio umeelewa? Kwa sababu mtaa umenipokea. Kwa shows naita sana. Yes.
Base yako ni Makambako, right?
Yes, Makambako.
Da, kama hivi inakuwa ni kazi tu ama tayari tumeshamisia base huko?
Tumeshahamia tayari na tumejenga kabisa.
Niambie bwana.
Kwa
Wewe wapi? Wapi?
pale Kivule frame 10.
Wewe bwana ndo kwetu sisi huko.
Ndio kwetu sasa hivi nakaa kwangu. Mimi ni baba mwenye nyumba pia Dar es Salaam.
Nyumba yetu kubwa kabisa.
Yes, ina vyumba 4.
Inatosha kabisa.
Yes, kwa kuanzia vinatosha kabisa. Yeah.
Na so far kwa hiyo ni music tu, hakuna kitu kingine mpaka umefanikiwa kujenga.
Yes, ni muziki tu na huo ni muziki ambao nimefanya vizuri kusini tu. Yaani hizo ni show ambazo wamenipa Iringa, Ruvuma, Songea, Njombe, Sumbawanga. Sio umeelewa? Tofauti na sasa hivi nimeshaanza napigiwa simu za Mwanza, sijui Kigoma wapi kwa watu. Nafikiri waendelee kunisupport, wategemee makubwa zaidi.
Kwa hiyo sasa hivi unasimama kama msanii wa aina gani? Msanii mkubwa, msanii mdogo, msanii wa katikati?
Nafikiri mashabiki ndio waseme. Yes.
Kwa hiyo unavyojiona?
Mimi naona so far Mungu anajali na anafanya vizuri. Yes.
Kuna mtu aliniambia kwamba kuna msanii mkubwa ulifanya naye collab mpaka sasa hivi haijatoka.
Yes, collab ziko nyingi zaidi hata ya moja. Collab ziko nyingi lakini huu mwaka ndio mwaka wa kufanya collab. Na kitu kwa kinafanya nisiachie collab kwa sababu nilikuwa sijashoot video bado. Nowadays nimesha shoot video karibia 80% ya collab zote. Kwa hiyo watu wategemee kuona sasa video kali.
Wasanii gani ambao tayari B2K ameshakaa nao studio wamefanya ngoma?
Ataja baadhi. Stamina wa Mitego, Chinako, Father Professor J. Yes.
Kuna kitu ama kuna siku nishai kukusikia ukisema kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu unaoangalia pia kama kioo.
Yes. Mtu yote ambaye anafanya vizuri lazima umwangalie, lazima ujifunze kitu kutoka kwake. Wenyewe wanasema unatakiwa ukae na ambao wamekuzidi kwa sababu ujifunze jinsi ya wewe kuwa mkubwa zaidi. Kwa hata mimi pia nawaangalia sana baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sasa.
Kwa kuna vitu ambavyo hata ukiwa unaandika ngoma huwaga unamchungulia Harmonize.
Nikiwa naandika ngoma, naandika mimi kama mimi, lakini cha kwanza naangalia ngoma yangu ina content gani, ina ujumbe gani, yani jamii ikisikiliza inajifunza nini, na kama ikijifunza basi wengine wanao enjoy wata enjoy vipi, sio umeelewa? Ndio maana naandika nyimbo zangu mimi kwa story. Mtu akisikiliza kama ni maisha basi yes, yes kweli najifunza. Na kama ni kuenjoy basi ana enjoy kweli.
Na tunaona pia hata YouTube video zako zinasogea. Nataka unitajie video zako 3 ama 4 ambazo zimeshafika 1 million YouTube.
Mpaka sasa hivi nina video 2 ambazo zina milioni na kuendelea. Lakini pia nina video 4 ambazo zina 900,000 na kuendelea. Nina video zaidi ya 7 zenye 800,000 na 700,000. Yes.
Kwa umeona jinsi gani ambavyo upepo unakukubali sana, lakini kwenye media ndo bado.
Yes, nafikiri ya subscriber 100,000. Yeah. Kabla hujaisha, sasa hivi nina 98 fulani hivi. Sasa najua huu mwezi kabla hujaisha tunakuwa tuna tuzo. Yes, yeah.
Kwa hiyo ni kwa nini sasa unahisi kijiji ile kama kimekupokea sana mtaani, YouTube, wapi wapi?
Nafikiri kwanza kwa sababu ya mziki ambao unaofanya, mimi pia natamani kupigwa media nyingi kubwa. Natamani pia mainstream inione kile ambacho ninakifanya. Na naamini ipo siku itakuwa hivyo. Japo imeshaanza kutokea, lakini nataka iwe zaidi hata ya hapa. Kama mtaa umenipokea basi media inachotakiwa ni kunipeleka tu pap mara moja. Yaani mimi naamini media zikisema zinipigie kelele wiki moja tu basi.
Kujibrand wewe mwenyewe pia vipi kwa nini?
Yes, kama hivi ambavyo unaona mimi najibrand, mimi ni msanii, sina management ujue, niko peke yangu.
Oh.
So nikipata management maana yake nitakuwa zaidi hata ya hapa. Kote ambako nimetoka mimi sijawahi kuwa na management. Mimi niko mimi kama mimi. Starbit Entertainment ni Starbit ambayo nimeianzisha mimi.
We.
Kusini kuna studio ambayo inaitwa Starbit Records. Kama umesikia kama tunaendana ama uhakika, yote yanafanyika studio ni kwangu. Kwa hiyo nafikiri hiyo Starbit Entertainment ni entertainment yangu mimi hapa, sio ya mtu mwingine. So akitokea management au kampuni inanitaka fresh, tunafanya kazi.
Inavyoonekana kwamba uko na kipaji na uko na vision pia, kwa sababu mpaka unamiliki studio ya kwako mwenyewe kwa msanii ambaye mwanzoni ulikuwa mchanga, sio kitu kidogo.
Yeah.
Kwa nini lebo hazikuoni?
Sijajua labda sina bahati maybe. Yes.
Lakini unatamani siku moja kusainiwa kwenye lebo.
Yes, natamani hivyo ya. Natamani nipate lebo ni support, natamani nipate management yenye nguvu, hata kama sio lebo basi management yenye nguvu, yes. Tunashuti machupa makali, magoma makali yako mengi mno na kupush.
Nitajie management mbili ambazo unatamani zikusaini.
Mimi management yoyote, lakini Wasafi, Konde Gang, Kings na zingine zingine zote ambazo zinaweza kunisupport sawa tu.
Kuna watu wanaogopa kusainiwa Konde Gang, wanasema kwamba mwendo wao wa slow slow. Wewe uogopi?
Mimi naangalia mkataba, mimi siwezi kuogopa brother, kwa sababu mimi napambana, si umenielewa? Ukipata mtu ambaye anaweza kukupiga teke uhamie sehemu fulani, maana yake pia ni muhimu kwako. Kwa hiyo mimi kila kitu nafanya. Yes.
Unafanya kazi nzuri, mziki wako unaenda sana, hakikisha unafanya branding ili mradi uweze kuwa msanii mkubwa zaidi ya hapo ulipo sasa hivi.
Nafikiri Mwenyezi Mungu ajalie hilo. Najijua mimi ni B2K, ni msanii sasa hivi ninaangaliwa na watu wengi, lakini pia naheshimu kazi yangu nilionayo. Kwa hiyo na promise mashabiki zangu hawezi kujutia kunisupport. Nitajibrand, nitakuwa mkubwa hata zaidi ya hapo.
Shukrani.
Eh bana, shukrani pia.
Wape kionjo mashabiki zako ngoma yako best ambayo unajua hii hata nikiwa chooni nikiimba watu wanajua kabisa B2K huyu hapa.
Mwenzio roho inaumaje kuishi kwa picha na cheti, nikwambie, niambiwe mambo unayofanyaga, ila sijui jibu gani niamueti tunaendana mimi na wewe. Oi, naitwa B2K na hii ni Msasa Online TV. Mada.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.